A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Ndugu zangu wanaume kwa wanawake, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Katika siku ya leo napenda kuzungumza nanyi katika baadhi ya mambo muhimu kama sehemu ya kupeana matumaini, kwa sababu watu wengi wameonekana wakikata tamaa. Hivyo insha Allah tuambizane tu yale ambayo yaweza kuwa ni sehemu ya utulivu au ya kupatikana utulivu katika maisha yetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani tukufu ananukuu maneno ya mja wake, maneno ya Bibi Maryam ambaye si mwingine ni mama yake ya Nabiyullahi Isa alayhi salam, ambaye mama huyu alipita katika kipindi kigumu ambacho kipindi hakuwa na mume, lakini akatahamaki tu ana ujauzito tumboni, na kwake ilikuwa ni jambo geni. Kwa hiyo ilikuwa kwake ni mazingira magumu sana, kiasi kwamba alitamka maneno na yale maneno Mwenyezi Mungu akayanukuu ndani ya Qur'an tukufu. Bibi Maryam baada ya kuwa anapitia changamoto nyingi, anahisi kama ni sehemu ya msiba, alitamka maneno akasema, ya laitani mittu qabla hadha wa kuntu nasiyan mansiya, lau mimi. Na hii laita hutumika litamanni. Anasema lau ninatamani mimi ningekuwa mfu, yani ningelikufa kabla ya kunikumba haya matatizo. Ya laitani mitu qabla hadha, kwa maana kuna kitu kilikuwa kinazungumza ambacho tumekieleza. Wa kuntu nasiyan mansiya, na ningekuwa sitambuliki, sijulikani, nimesahaulika katika huu ulimwengu, wena ningesalimika na haya matatizo na haya machungu ninayoyapitia. Maneno haya yanaonyesha kabisa kwamba kuna tafsiri fulani ya masaibu ya matatizo watu wanayapitia na wanafikia hatua kutamka maneno kama haya, si mambo mageni. Sasa tunajifunza nini? Tunajifunza kwamba tukiwa katika hali kama hii ni lazima tutambue kwamba haya mambo ni mitihani. Lakini kwa uzuri zaidi katika kueleza hii aya, kuna mwanazuoni mmoja mkubwa tu katika kitabu chake anaeleza kwamba almasaibu laysat dauman lilintiqam, kwamba matatizo siku zote siyo ya kulipa kisasi. Matatizo mara nyingine unaweza ukapata misiba, umefiwa, ukaanza kuhisi kuna mtu kaniloga labda, au la kuna mtu kakupiga, ni katika matatizo pia misiba hiyo, na sio kwa maana tu ya kifo. Mtu akikutukana pia huo ni msiba. Umelima shamba lako zuri likawa limezaa vizuri, mara ghafla tu unaona mazao yanaungua na jua, ni katika nini? Katika misiba. Unaweza ukafadhahika katika kipindi kama hiki. Au la, una nyumba yako nzuri, mara umeondoka zako, umeenda shambani, umeenda kwenye biashara zako, ghafla nyumba imeanguka.
Ghafla radi inapiga, nyumba yako inaporomoka, inaanguka. Hii ni katika nini? Ni katika misiba. La, wewe ni mfanyabiashara mzuri tu na biashara yako ni kawiya, imepamba moto, ni nzuri, mtaji wako alal aqali, mtaji wako kiwango chake cha chini ni milioni 10, milioni 5 na kuendelea. Unaona ghafla mambo yanabadilika, unaanza kuona mambo hayaeleweki, mali inakwisha, inapotea, pesa hauioni tena. Ni katika nini? Ni katika misiba, ni katika matatizo. Sasa matatizo kama haya tutambue kwamba kathiru minha, ukiona na kukumba matatizo kama haya, kathiru minha, angalia mwanazuoni anavyosema, wa kathiru minha, mengi katika haya matatizo yanayokukumba ndugu yangu, katika haya matatizo yanayokukuta ndugu yangu, minha wa kathiru minha, mengi katika hayo, litaadib, ni kwa ajili ya kukutia adabu. We rudi tu nyuma, angalia, je, umemkosea Mungu? Usilaumu tu, mimi sina bahati, sina. Umemkosea Mungu? Ukipata umemkosea Mungu, sawa sawa iwe fil khalawati, katika sehemu ambazo wewe unaamini kwamba huonekani, eh? Au la, umemkosea Mungu dhahiran, katika halaiki ya watu, alafu ukawa umejisahau, Mungu asahau. Tazama, ikiwa umewahi kumkosea Mungu, umeteleza, mrudi Mungu haraka. Kwa nini? Kwa sababu litaadib, huenda matatizo hayo Mungu anakuonja, Mungu anakupa adabu, anakuadabisha. La, unaweza ukaniambia, lakini unazungumzia upande wa adabu. Mimi ni katika watu ambao khamsu salawati, swala tano, muda wote nadumu na tasbih, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Muhammadun rasulullah, Aliyun waliyullah, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Sasa na ibada zote ninazoswali za mustahabati, za wajibati, nafunga, lakini mbona Mungu bado mitihani hii ninaipata? Nakwambia usiwe na shaka, dunia hii Mungu ana mitego yake. Au litashihi tariq, mara nyingine mitihani inayokukumba ni kutoka kwa Mungu, lengo ni kukusafishia njia, ni kukutengenezea njia, ni kukunyoshea njia. Si mnatambua nyinyi kwamba wama dunia illa tariqun liluburi nahwa al-akhirah, kwamba hii dunia si chochote, dunia ni njia tu ya kupita ili tufike kwenye malengo ya kuelekea akhira. Kwa sisi dhumuni letu na lengo letu hapa duniani tumekuja kama sehemu ya kupita, kama njia ya kutupitisha kwenda wapi? Peponi. Kwa hiyo katika njia, ndugu yangu, unaweza kukutana na miba, unaweza kukutana na vitu vya ncha kali, unaweza kukutana na wanyama wakali, lakini maadama ndiyo njia ya kukufikisha kwenye malengo, tambua kwamba imma ni kwa ajili ya kuadabisha adabu, ya kukutia adabu, au litashihi tariq. Kwa hiyo ukiona umeonjwa na Mungu, umepata matatizo, wala usifadhaike, wala usiseme Mungu hanipendi, wala usiseme kwamba mimi Mungu hanioni. Hapana, Mungu anakuona vizuri. Kwa hiyo anaweza anakutia adabu hapa duniani au anakuandalia njia, anakusafishia ya kufika wapi? Mahala salama akhira. Umeona? Na wengi sana wanajisahau kwenye maradhi, unakuta anaumwa anaanza subhanallah, kwa maradhi haya kweli Mungu, Mungu nioni Mungu. Kwa nini asikuone? Anakuona, anakuona vizuri. Sasa usifikie tu ukaanza kusema mazungumzo, ukaanza kutamka maneno ambayo Yatakutoa kwenye ile hali ambayo Mungu alikuwa anakutarajia. Kwa hiyo maneno haya tuyachukue vizuri kwamba wa almasaibu laysat daiman lilintiqam au laysat dauman lilintiqam, kathirun minha litadib au litashihi tariq, mengi ima ni ya kukutia adabu au ya kukusafishia njia. Na kwa kumalizia niseme kwamba kwanza, ukipata matatizo na ukajua kwamba ni sehemu ya kuadabishwa na Mungu, ushukuru, kwa sababu tofauti na kuadabishwa na Mungu hapa duniani, kinachofuata ni kwenda kuadabishwa na Mungu akhera. Sasa usije ukasema aina satruka aljamil, ukiwa akhera kule hakuna tena satru, kule kila kitu kitakuwa wazi. Kwa hiyo kama ni madhambi yatawekwa wazi, kila mtu anaona. Kwa ni bora ukubaliane kwamba upate adabu, uadabishwe vizuri, unyooshwe, ukubaliane ukiwa hapa duniani na wala si akhera. Kwa kusema hayo, astaghfirullah li wa lakum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.